Nimeweza kuweka ili watoto wawe na uniform ya Pathfinder na watoto wadogo wawe na ya Adventurers, na ili sisi wote tujihisi ya kwamba tuko siku ya Pathfinder Day. Niko na story ya watoto na nitaipeana nikimaliza sermon. Kwa hivyo watoto msilale, sawa? Niko na hadithi yenu na bado ni mafundisho imeshikana na mahubiri yetu ya siku ya leo. Na kwanza kabisa tutaomba ili tuweze kuanza. Mtakatifu Baba na Mungu wetu tupendaye, twashukuru na twalinua jina lako masaa haya matakatifu. Umetuandalia mengi mazuri na makuu yenye ungependa tuweze kuyasikia siku ya leo. Nitumie kama chombo, unene kupitia kwangu, nao wana wako waweze kufaidika na waweze kubarikiwa pamoja nami. Kuwa nasi kuanzia mpaka tutakapomaliza, ni kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Amen. Neno lenye nimeweza kujiandaa nalo ni fupi sana, lakini iko na upana wake. Iko na somo ama iko na fundisho kubwa sana. Kwa sababu wakati nilipokuwa nikitafakari kisa cha huyu mtu alikuwa amezaliwa akiwa crippled, kiwete, ni kuonyesha ya kwamba huyo mtu alikuwa na hitaji. Na akiwa na hitaji, hitaji lake halikuwa lipatikane kupitia kwa watu wao. Lilikuwa lipatikane kupitia Yesu Kristo. Na huyu mtu wakati watu wao walipokuwa wakimchukua, hata wao kumbe walikuwa na shida, ni venye hawakuwa wanajua. Unajua, wazimu hajionangi akiwa wazimu. Hata ukienda Mathare Hospital upate wazimu wenye wamefungiwa huko, wanaona wao wako sawa, na kumbe hata wao wako na hitaji. Kwa nini nimesema hivi? Huyu mtu wakati walipokuwa wakimchukua kutoka nyumbani kwake ama kwao, walikuwa wanampeleka pale nje ya hekalu ili aweze kuomba msaada, lakini hawakuelewa ya kwamba msaada pekee utapatikana ndani ya hekalu. Kwa hivyo hata wao walikuwa na shida, hawalikuwa na shida. Tunaona ya kwamba kitabu hiki cha Acts chapter 3 kuanzia pale mwanzo, nitaisoma tu Acts peke yake, hiyo from verse 3 to verse 1 to 10 inasema, one day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer. Kumbe kulikuwa na wakati wa maombi, na huo muda walikuwa wameuchagua ama wamepangana ili hiyo masaa ikifika wawe wanakutana pale. Tuseme kama ni siku ya maombi, especially sisi Waadventista huwa tunaenda siku gani? Wednesdays. Wednesdays tunastahili kuwa tunaingia hekaluni, tunaabudu Mungu, tunamletea shida zetu, na tena Sabato. Kumbe akina Peter na John ilikuwa mazoea yao. Na hata huu wakati tunaambiwa ya kwamba it was in the afternoon. So morning program ilikuwa imepita. Na wakaenda katika harakati zao za kila siku. Ikifika afternoon tena wakarudi kwa hekalu ili waendelee na ibada. Then after afternoon wataenda katika harakati zao za kila siku. In the evening naye kulikuwa na maombi ingine, kulikuwa na ibada ingine yenye walikuwa wanaenda. So kwa siku walikuwa wanakutana mara ngapi? Sisi Waadventista huwa tunakutana mara ngapi kwa siku? Tunaweza maliza wiki mzima kama hujapigia mwenzako simu umjulie hali, ama tunaweza maliza wiki mzima kama hujaona mwenzako. Na hiyo haikustui. Lakini ingekuwa we are good apostles, jinsi wa mitume walikuwa wanaenda kukutana mara tatu kwa siku, tungekuwa tunafanya hivyo. Hata kama hautaona mwenzako, jaribu uwe na namba yake ya simu, si mitandao iko, umpigie ama umtext ka message tu kumwambia Yesu anakupenda. Na at least mtu husikia furaha sana. Imagine kuna siku Mama John alinipigia. Sasa hiyo niko na stress. Nikaona yenyewe kumbe kuna watu wananiwaza ni mimi najisumbua bure. Jaribu hata wewe kwa hii wiki isiishe kama hujapigia mmoja, wawili, watatu ukiwajulia hali yao venye walivyo. Labda hiyo time yenye umepewa na Mungu, ile mambo alikuwa anafikiria itaweza kufanya nini? Kuondoka. So tunaona ya kwamba Peter na John wakaweza kuenda hekaluni. Na kwa hekalu kulikuwa na milango minne. Kulikuwa na mlango wa east, West, north and south. Lakini ule upande huyu kiwete alikuwa anawekwa ni mlango wenye ulikuwa wa VIPs. Ni watu wenye ni matajiri ama watu wenye wako na pesa. So walikuwa na high expectation watu wao ya kwamba wale watakaoingilia huo mlango wataweza kumpea pesa kwa wingi sana, na ndio sababu alienda akawekwa pale. Tunaendelea kuona ya kwamba now a man crippled from birth, kumbe kutoka kuzaliwa. Kuna story ingine iko katika Biblia, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, na je, ni huyu mtu alikuwa na shida ama ni wazazi wake walikuwa na shida? Lakini Yesu akawajibu aje? Hakuna yeyote aliyekuwa na shida, bali alizaliwa akiwa hivyo ili utukufu wa Mungu uweze kufanya nini? Kuonekana. Kwa sababu wakati Yesu alipochukua yale mchanga akachanganya na mate yake akampaka, alimwambia nenda Siloamu uweze kufanya nini? Kuoga macho. Na wakati alipooga, si macho yake ilirudi? Kwa hivyo alikuwa already ilikuwa intention ya Mungu awe hivyo, ili watu wajue ya kwamba kuna miujiza hufanyika kupitia kuamini ama kupitia kwa Yesu Kristo. So huyu naye mtu, kumbe si wazazi wake walikuwa na shida, si yeye alikuwa na shida, bali alifanyika hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Tunaambiwa ya kwamba huyu mtu, now a man crippled from birth was being carried to the temple gate called Beautiful. It was very beautiful gate. Na tumesema hiyo beautiful gate ilikuwa inaingiliwa na wagani? Wados, matajiri, akina ma MPs, ma governors, ma senators, MCA ndio wale wako pale. Ma watu wengine wenye ni matajiri sana wanaitwa tycoons, ni business people. Yeah. Ili wakiingia pale yani moyo wao uone huruma na waweze kumfanya nini? Kumrushia kitu. Tunaambiwa ya kwamba kumbe hata Peter na John waliweza kuingilia ule mlango. Na wakati walipofika pale, Peter and John, when he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Akamwomba, tafadhali nisaidie. Na saa hiyo kuna wengine huwa kwanza wanakusalimia. Sasa kama pale Ruiru kuna tusichana twingine twa Tanzania tulikuwa tunawekwa pale, ukiingia kwa zile tu stall twa leri. Kasichana kalikuwa kamekalia wheelchair, kana kuomba sasa, kana kusalimia kwanza. Baba John, najua ulikuwa unakaona. Na kumbe hata hakakuwa kakiwete. Imagine walistuka sana, siku ingine walistuliwa, wakasimama na wakaanza kutembea. Hakuna mwenye alikuwa anaamini. They were okay. Lakini kakiwa pale kwa kiti kamefunganisha miguu hivi na kamekaa na kwanza kana kusalimia, mambo poa, nisaidie, na unakarushia kitu. Unaona yenyewe ni venye hakana uwezo wa kutafuta. Naye huyu mtu yenyewe alikuwa, tumeambiwa na Biblia ya kwamba alizaliwa kutoka utotoni mwake alikuwa kiwete. Na saa hiyo Peter and John ndio hao wanaelekea kuingia. Na wakielekea kuingia akamwambia, tafadhali nisaidie. Tafadhali nifanye nini? Nisaidie. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him and did John. Wakaweza kumwangalia vizuri sana, wakamwangalia. Naye akawaambia, hebu niangalie. Yeye amewaangalia, si ndio? Haya, naye Peter na John akamwambia, nawe hebu tuangalie. Unajua si watu wengi sana huangalia mtu wakati wanakuomba, na ufanye hiyo uchunguzi. Juu wengine unaweza waangalia waone unajua si kiwete ama hana hitaji. Unajua kuna watu wengi sana nowadays in town wanajifanya kabisa, lakini ukimface macho na wewe akuangalie vizuri, ataona atajishuku na ajue already wewe umejua mimi si maskini ama mimi si mwenye anahitaji, na finally hutamsaidia, si ndio? Lakini wakati John and Peter alimwambia hebu tuangalie, huyo mtu akamwangalia, wakaweza kumwangalia, wakafesiana face to face. Tunaambiwa ya kwamba verse now 6 4 inasema Peter looked straight at him and did John. Then Peter said, "Look at us, look at us." So the man gave them His attention, expecting to get something from them. Yani akatamani, imagine ukiangaliwa na mtu mwenye ako na hitaji, kwa hivyo macho yenye atakutazama nayo mpaka ni macho ya huruma. Hata wewe utamhurumia, si unaweza mpea chochote chenye uko nacho. So tunaambiwa ya kwamba then Peter said, "Silver or gold hatuna." Alikuwa na high expectation ya kwamba atapata, lakini all of a sudden ameambiwa sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu. Hata kama ingekuwa ni wewe ungesikia aje? Very disappointed. And yet umewekwa kwa mlango wenye matajiri wanaingilia. Then sinaweza jiuliza ni kwa nini sasa wanaingilia upande wangeingilia upande ule mwingine, watu wanasema hawana pesa kimwanadamu, lakini kumbe kulikuwa na hitaji yeye awekwe pale ili aweze kupata uponyaji. Then Peter akamwambia, "Silver or gold I don't have, but what I have I'll give you." Sermon yangu ilikuwa title yake ya have something to give. Have something to give. Kama wakati huu ukipigia yeyote yule, mpaka mwenye hana mtoto wa kurudisha shule, ukimuitisha 1,000 atakwambia, "Imagine saa hii tu tulirudisha watoto shule, sina kitu." Kwa hivyo hakuna mtu sahihi yako nacho, lakini have something to give. Si lazima iwe pesa, si lazima ile iwe ni unga, but have something. Kuna watu unaweza ona wakizunguka wakiomba chakula, msaada, nipe unga, nipe mahindi. Kama wakati huu kuna mahindi, mtu atokelezee tu na huko wakwambie nipe mahindi, nipe mbosho, eh? At least usikose kitu ya kupea mtu. Ndivyo hakina Peter and John walifanya. Wakamwambia, "We don't have silver or gold, but what we have I will give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, just walk and stand and walk." Imagine walimwambia tu amka na utembee. Huyo mtu anaweza ona kama hakupewa chenye alikuwa anahitaji juu haja yake sana, yeye hakuwa anaona kama anaweza pona, kwa sababu kutoka utotoni mwake alikuwa kiwe. Kwa hivyo sio venye mtu hupata ajali uvujike mkono ama mguu, uwe na matumaini ya kwamba after some medication utapata nini? Utapata nafuu. Lakini huyu mtu kutoka utotoni mwake mpaka wakati huu ako mzima, yeye hana matumaini ya kwamba anaweza kuwa mzima tena. Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi yake. Tunaambiwa ya kwamba taking him by the right hand, wakaweza kumshika mkono wake wa kulia na he helped him up and instantly the man's feet and the ankles become strong. Mifupa yake ya miguu na mikono ikawa very strong na akaweza kutembea. Na wakati alipoanza kutembea, alienda kwa watu wao kuambia ya kwamba amepona ama alienda wapi? Aliingia hekaluni. Hebu tusome tusikie. Haya. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. When all the people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate called Beautiful. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Imagine. Before aenda kuwajulisha watu wao ya kwamba ameweza kuponywa, aliingia hekaluni na akaweza kuimba, akasimama, akafurahia. Alikuwa ana jump kwa sababu hakuwa anaamini ile miguu ilikuwa imefunganishwa inaweza kuwa straight na iweze kusimama na iweze kutembea jinsi anavyoona watu wakitembea. Yaani mpaka akaanza kumsifu Mungu kwa sababu ya makuu yenye amemtendea. Na siku ya leo, je, ni watu wangapi wako na hitaji na wewe bado umenyamazia? Na labda wanagojea tu hiyo something that you have yenye uko nayo ili waweze kushuhudia ya kwamba kuna Mungu anayetenda makuu. Ni mimi na wewe. I will go. Usitarajie Magia aende, nisitarajie Mama Wairimu aende, nisitarajie mgeni wetu aende. Hapana, it's me who will go. Peter and John, they went. And now we are the apostles. Tumesema hiyo kitabu ni Matendo ya Mitume. Ni sisi mitume wa siku ya leo tunastahili kuondoka na kuenenda ili tuweze kuwatangazia wengine ya kwamba kuna Mungu huponya, si magonjwa tu ya kimwili, bali sana sana yenye inahitajika ni uponyaji wa nini? Wa kiroho, kwa sababu tuko katika siku za mwisho. Je, ni wangapi tumefungilia nje na saa hiyo tu tunahitajika kitu moja, tukuambia Yesu anawapenda. Walisema dhahabu na fedha hatuna, mimi sina unga, sina pesa, sina nini, lakini kwa jina la Yesu simama uende.
Nasi siku ya leo tuweze kusimama na tuwaambie Yesu anawapenda. Amewaandalia makuu. Despite ya zile shida unapitia katika hii dunia, bado kuna tumaini la milele ya kwamba Yesu atakaporudi, hizi shida zote zenye tunajiona tuko nazo zitafika mwisho. Kuna story nilikuwa nimepea Pathfinders pale nje. Watoto, hello.
Hello.
Hi.
Hi.
Usidharau mpaka mtoto, usidharau hata mtu mwenye unaona akienda akiokota watu wa sanyo. Si mnajua watu wa sanyo wanakuanga aje? Wachafu kabisa. Usiwahi dharau mtu kwa sababu huyo mtu haujui ni kwa nini yako pale. Wakati the two spies venye walikuwa wametuma in the village of Jericho, walisefiwa na nani? Na Rahab. Rahab alikuwa nani? Na kwa nini Mungu akaruhusu prostitute awe pale? Kwa sababu kumbe mpango wa Mungu ulikuwa yeye pamoja na watu wao wafanye nini? Waokolewe. Kuna kijana mmoja babake alikuwa tajiri sana. Mtu tajiri anakuanga na nini na nini? Anakuanga na gari. Eh? Makampuni mingi sana, kama tuseme Ajos ni moja ya mtu tajiri, si ndio? Ingine Emi?
Pesa.
Mapesa, yani mnasikia huyo mtu ni sonko. Ni bazuu. Haya, nini ingine? Mashamba ni mingi sana, unasikia kama kutoka kwa Kenyatta, kutoka pale Kenyatta Road kuingia hivyo. Shamba hiyo yote ni ya nani?
Kenyatta.
Ni ya Kenyatta. So tunaona mtu tajiri ako na ulinzi wa kila kitu, si pesa, mali ako nazo, mifugo ako nayo, ni ng'ombe nini, na kama Ayubu alikuwa mtu mwenye ni tajiri. Huyo kijana akaona sasa, kwa sababu babangu ni bazuu, haja gani ya kusoma? Yeye akasema si lazima nisome. Huyo kijana wakati alipoachana na masomo yake, akajua utajiri wote babangu akikufa si ni yangu, si inakuanga hivyo? So huyo kijana akajua sasa ile kitu nitakuwa nafanya ni kuombea babangu akufe. Na finally babake aliaga mbele yake. Unajua inaweza kuwa vice versa. Kijana anaweza kufa na aache baba. Lakini hii time baba ndiye alipass akaacha mali yote. Lakini kumbe huyu mzee alikuwa very, yani mwenye ako na wisdom. Baba John, baba nani? Baba nani? Baba Ann. Nilikuwa natafuta jina yake ka kijana. Ni vizuri at least kuwa na will. Kwa sababu yule mzee ile will aliandika ya utajiri wake wote. Mapesa ako na ngapi kwa bank, ng'ombe ako na ngapi, mbuzi, hivi hivi na mashamba na magari yenye ako nayo. Aliandika will na akasema huo utajiri wote nimeachia mfanyakazi wangu. Kijana kwa sababu yeye alipotea, hujui kwenye alienda. Sasa utamwachia kivipi na hujui kwenye yako ama alikufa? Juu kilikuwa kitu kimepotea kama the prodigal son. Lakini ikafika, na ni huku tu Kenya, ikafika mahali yeye huyo kijana alijua babake amekufa na akakuja kwa familia wakatayarisha mazishi, kila kitu ikamalizika. After one week, si ndio unaenda kufanya nini? Kuleta na ni lazima uwe na death certificate. So before waende kuchukua death certificate, huyo kijana wakili akasimama akasema huyu mzee enyewe alikuwa tajiri na ako na mtoto mmoja, na kijana akasema ni ukweli, lakini hii mali yote ameachia mfanyakazi. Kijana wacha atokwe na wazimu, akasema haiwezekani, huyu mfanyakazi anajulikana aje na mimi ninajulikana ya kwamba mimi ni mtoto wake? Haiwezi happen hivyo. Akatokelezea na huko kwa barabara akilia, akishout, akisema hapana, haiwezekani kuwa hivyo. And finally akakutana na chokora. Akakutana na nani? Na chokora. Akamuuliza, ni kwa nini unalia? Kijana akamwambia, unajua nini? Nalia kwa sababu babangu alikufa. Huyo chokora akamwambia, wewe usijali, hata babangu alikufa mbele ya baba yako. Sasa unajua ni wazimu. Sasa huyu wazimu akamwambia, babangu alikufa mbele ya baba na bado ninaishi. Huyo kijana akamwambia, unajua lakini babangu ni bazuu. Ako na mashamba, ako na magari, ako na ng'ombe, ako na shamba kubwa, na sasa zote amesema ati ameachia mfanyakazi.
Sasa hebu nisaidie, nitafanya nini? Unajua ingekuwa ni sisi mwenye mtu ako na akili timamu angeenda kwa kansela kwanza, si ndio? Lakini huyu mtoto, huyu kijana, kwa sababu hata yeye saa hii amerukwa na akili, anaelezea huyu kijana mwenye ni wazimu tena kama yeye venye yeye anaonelea, hebu nisaidie, ningefanya nini? Naye huyu kijana akamwambia ati babako ni bazuu. Ako na nini? Ako na pesa mingi sana kwa bank. Then ako na nini? Ako na magari kwa barabara yenye tunaendanga na yani hivyo. Nini ingine? Ako na ng'ombe, ako na mbuzi, ako na ngamia, ako na kila kitu. Then hiyo utajiri wote amepeleka wapi? Amesema ni ya mfanyakazi. Sasa hebu niambie, juu nimepewa option tu moja, nichague kitu kimoja. Ingekuwa ni wewe ungechagua nini? Huyo wazimu akanyamaza hivi, akamwambia wow, usistuke, usitense. Eh? Ile kitu utafanya, enda useme wewe unataka huyo mfanyakazi. Eh? Sasa venye alisema better achague huyo mfanyakazi, akaona yenyewe ina make sense. Kwa sababu nikichagua huyu mfanyakazi, mali yote yenye ako nayo, magari, mashamba. Sasa huyo kijana akaenda. Sasa wazee wanagojea uamuzi wake, kwa sababu wakili aliambiwa ukipeana hiyo mali ni lazima kijana wangu awe machagua chenye anataka.
Nataka.
Huyo kijana akarudi kwa wazee na akarudi kwa wakili, akamwambia ni sawa, bado tunakugojea. Akasema nimekaa hivi, unajua sasa kibazuu kiko na dreads haya, na nimechagua mfanyakazi huyo. Na ikawa hivyo, kwa sababu amechagua kitu moja. Nasi siku ya leo, wacheni tuwapelekee Yesu, watu Yesu. Yesu peke yake ni yeye hutosha. Eh? Kwa sababu ukimchagua Yesu, kuna utajiri kwa Yesu. Ni nini ingine tunahitaji katika hii dunia? Hatuna. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kutubariki na tumchague Yesu, na huyo Yesu tutakayemchagua tumpelekee watu wengine ili hata wao waweze kukuja kwa Mungu wetu atubariki.
Amen.